Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Machi 17, anawahurumia wote. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, umetuamsha salama, sifa shukurani zikapate kukurudia. Baba, tunaomba uyatawale maisha yetu tunapojifunza leo maandiko yako matakatifu. Roho wako Mtakatifu akatufundishe na kutuelewesha, na yote tutakayojifunza tuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Yesu alikuwa mfuatilia makini, akigundua mambo mengi ambayo wengine waliyapita. Daima alikuwa msaada, daima alikuwa tayari kusema maneno ya matumaini na huruma kwa waliovunjika moyo na wenye majonzi. Aliruhusu umati umsogelee na wala hakulalama, japokuwa wakati mwingine alikaribia kuondoka. Alipokutana na mazishi, hakupita bila kujali. Huzuni ilijaa usoni mwake alipomwangalia aliyekufa na kulia pamoja na walioomboleza. Wakati watoto walipokusanya maua ya mwituni yanayokuwa kwa wingi karibu yao na kukusanyika ili kumpatia sadaka zao ndogo, aliwapokea kwa furaha na tabasamu na kuonesha furaha yake kwa kuona aina nyingi sana za maua. Watoto hawa walikuwa urithi wake. Alijua kuwa alikuja ili kuwalipia fidia kwa kuomboa kutoka kwa adui kwa kufa katika msalaba wa Kalvari. Aliwaambia maneno ambayo waliyapenda daima mioyoni mwao. Walifurahia kufikiri kwamba alipokea zawadi zao na kuongea nao kwa upendo. Yesu aliwaangalia watoto walipokuwa wakicheza, na mara nyingi alionyesha kufurahia walipopata ushindi wao mwema juu ya jambo ambalo walidhamiria kulitenda. Aliwaimbia watoto nyimbo kwa maneno matamu na ya baraka. Walijua kuwa alikuwa anawapenda. Kamwe hakuwachukia. Alishiriki nao furaha na huzuni ya kitoto. Mara nyingi alikusanya maua na baada ya kuonesha uzuri wake kwa watoto, aliwaachia hayo kama zawadi. Alikuwa ameyaumba maua na alifurahia kuonesha jinsi yalivyo mazuri. Imewahi kusemwa kuwa Yesu kamwe hakutabasamu. Hili sio kweli. Mtoto katika uaminifu na usafi wake alimfanya Yesu kuimba wimbo wa furaha midomoni mwake. Kwa wale waliomfuata, alifafanua neno la Mungu kwa uwazi kiasi kwamba walifurahia kuwapo katika uwepo wake. Aliongoza akili zao kutoka kwenye mambo madogo ya duniani hata kwenye kanuni takatifu za ukweli na za haki. Aliwaandaa kuelewa kile kinachoeleweka katika ubadilishwaji wa tabia kufanana kama ya Kristo. Maneno yake yaliamsha imani. Alichukua fikra za wasikilizaji wake kutoka ulimwenguni humu na mahangaiko yake mengi. Hata katika ulimwengu bora wa juu, bado wengi hawauoni. Alionyesha kwamba kila hatua imejawa na matokeo ya milele. Alitangaza kwamba mambo ya dunia hii yana umuhimu kidogo mno yakilinganishwa na mambo ya ulimwengu ujao. Utasoma katika manuskripti la 20 mwaka 1902. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 17. Anawahurumia wote. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba kwa somo hili ulilotufundisha. Tunaomba Baba ukatusaidie kuyaishi sawasawa na mapenzi yako. Baraka zako zikawe kwa kila mmoja mtoto wako ambaye amesikiliza maandiko haya matakatifu. Tunaomba ukatufundishe, ukatuhekimishe kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.